Zako mara baada ya kufanikiwa kuiongoza timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kuchukua ubingwa, lakini pia mmefuzu kwenye AFCON chini ya umri wa miaka 20. Ilikuwa ngumu na rahisi kiasi gani labda?
Kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano hayakuwa rahisi. Maana kila timu kwa zimejipanga. Sisi hatukuanza vizuri mashindano, maana mechi ya kwanza tulipoteza na tuliocheza nao hapa fainali. Tukaenda kwenye uwanja wa mazoezi, tukashauriana tumekosea wapi. Ndio mbona kama mechi zetu tatu hizi za kwenye makundi tumefanya vizuri. Hatimaye tumefika fainali.
Kitu gani umejifunza hasa katika michuano hii?
Hapa tumejifunza yani nchi mbalimbali, mashindano yalikuwa magumu. Yani ndio maana yakaitwa ya kimataifa. Ndio nimejifunza.
Lawi, mchezo wa kwanza mlipoteza dhidi ya Kenya magoli 2-1. Mchezo wa fainali mmeshinda 2-1. Ni nini ambacho kimekuwa tofauti mchezo wa kwanza na mchezo wa pili?
Mechi ya kwanza ilikuwa mwanzo wa mashindano. Fahamu mwanzo wa mashindano watu kwa pressure, afu tupo nyumbani, pressure nini, afu bado timu kwa bado hatujaungana vizuri. Sio kama tulivyoungana ndio tumeanza kupata matokeo. Mpaka leo tumefunga goli la kwanza hapa. Nikamwambia wenzangu changamkeni, bado mechi haijaisha.
Kwenye mashindano haya mmefanikiwa kufuzu, lakini mmefanikiwa kuwa mabingwa wa mashindano. Inakupa picha gani kwa timu ya taifa ya vijana? Lakini waziri kama umemsikia amesema ndio timu ambayo inatarajiwa kuwa sehemu ya mashindano ya AFCON 2027 Tanzania ikiwa mwenyeji.
Kwangu mimi furaha ni furaha kubwa sana kutoa ubingwa. Yani kwanza timu kwa imefuzu kwanza kwenda AFCON, yani furaha, yani si ndo AFCON yetu ya pili nice. Yani wale waliofuzu AFCON ya kwanza walifuzu lakini wakashika nafasi ya pili, ila sisi tumeka heshima. Tumefuzu na tukawa mabingwa.
Ukiwa kama nahodha unajivunia kiasi gani?
Ona ubingwa, tumebeba ubingwa.
Mashabiki na Watanzania unawaambiaje kwa wengi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yenu?
Si mashabiki tunawashukuru kwanza. Yani toka mwanzo wapo pamoja na sisi. Kama mechi ya kwanza tulipoteza, hawakukata tamaa kuja uwanjani, wametusapoti mpaka hadi mwisho, hatimaye tumekuwa mabingwa.
Ni mchezaji gani alikuwa anakupa changamoto siku ya leo ukiwa uwanjani?
Hapa changamoto
Mchezaji alikuwa anakupa changamoto siku ya leo?
kwangu mimi hamna.
Shukrani, asante.
Asante.